Anasema atakibarikia chakula chako. Hiyo ni faida ya utumishi. Naomba mtu mmoja nisome Kutoka 23 hapo mstari wa 25. Kutoka 23:25 ziko ahadi ambazo ni za utumishi, ambazo ni faida. Kama nilivyokuambia, nimesema ya kwanza ni kuishi na Yesu katika ufalme wake, ya pili kuheshimiwa na Mungu, hiyo nitaisema na imalizia. Ya tatu kuna ahadi ya baraka na uponyaji, huwa zinakuzidisha. Ndiyo maana tunasema mtu aliyeokoka anapoamua kuishi vizuri na Mungu, akatembea kwenye kanuni za Mungu, Mungu ameahidi kumbariki. Yaani wewe kwenye kazi zako hupaswi kula hasara, hupaswi kuanzisha mradi ukafilisika. Kama kabisa umeamua kuanzisha uchumi biashara yako, haupaswi kufanya biashara alafu ukafilisika, haipaswi. Kwa sababu Mungu ni wa kuzidisha na ameahidi atatuzidishia, si ndio? Tafuteni kwa, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa, mengine yote mtazidishiwa. Kwa unapaswa, umeanza na kaduka kamoja ni chinga, tukuone una duka. Umeanza umamantilie, tukuone baadaye unatangaza kufungua hoteli ya nguvu. Yaani jina la mama ntilie linaisha, unaitwa meneja. Wewe ni meneja, meneja wa hoteli hii yuko wapi? Ulishatoka huko kwenye mama ntilie. Nitakibarikiana, sema anaposema kubariki ni kuzidisha. Yaani unakula unapika chakula kidogo lakini kinaongezeka. Kuna mahali ambapo wanapika unashangaa vyakula vinaisha ghafla. Watu wanaanza kulambalamba mikono. Bonge la mpunga. Lakini kuna sehemu unaweza ukashangaa mtu anatenga chakula na akiangalia jikoni, hivi kitatutosha? Watu wote wanasema tumeshiba na chakula kinabaki. Kuna mkono wa Mungu. Unaelewa? Nitakibarikia chakula chako. Endelea.
Amina. Anasema, na maji yako nitakuondolea ugonjwa kati yako,
Yaani maana na maji anayabariki.
hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Sana. Unasikia? Hizo ni faida. Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sasa tunapoeleza habari za magonjwa, sasa hivi yamezuka magonjwa kila aina, mara kuparalaizi, mara presha, mara sijui nini nini. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa. Unajua Mungu anaposema nita, kazi yetu sisi kama kanisa ni kuomba. Ndiyo maana unapoona tunaitisha mambo, watu wa Mungu msiweke silaha chini. Kuna watu mkishatangaza maombi silaha anaweka chini, utapigwa. Hakuna askari anayeenda vitani alafu silaha asiwe nayo karibu. Silaha yako lazima iwe kibindoni. Tunaelewana wapendwa? Wako watu ambao wameshafikia lenki ya kutembea na silaha, yaani anajua sehemu yoyote naweza nikavamiwa, anatembea ana pistola, ni kwa ajili ya usalama wake. Wewe unapoweka silaha chini alafu ukapita kwenye shida, ndio nakumbuka silaha nimeiacha nyumbani. Maombi ni sehemu mojawapo ya silaha, hupaswi kuweka chini. Inapotangazwa kauli mbiu ya maombi, naomba na wewe changamkia hiyo fursa ya kuomba, maana uponyaji wako uko kwenye maombi, baraka zako ziko kwenye maombi, ushindi wako uko kwenye maombi, nguvu yako iko kwenye maombi. Maombi ni silaha, usiweke silaha chini. Alafu anasema nitaifanya nini? Nitaitimiza hesabu ya miaka yako. Unasikia hiyo? Yuko usipige Yesu makofi na vigelegele. Nitaitimiza hesabu. Sasa swala la magonjwa, mimi nafikiri sasa nina mwaka. Acha hizi kliniki za ajali hizi zinazoendaga kliniki kwa ajili ya ajali. Mimi nilipata shida ya mguu. Na mwezi wa 11 ndo naenda wanitolee vyuma walivyoviweka huko. Na vyuma humu na vyuma mkononi. Huu mkono unaona. Mkono ulikuwa umekatika kabisa wote. Lakini namshukuru Mungu. Wewe na watu tunavyoishi kwa muujiza. Mimi nilikuwa kufa. Kwa kweli Mungu awabariki madaktari na manesi kama mko hapa.
Kwa kweli nikiombaga mimi nikianza kuwa madaktari na manesi, Mungu awabariki. Sasa mtu anayetaka kumtumikia Mungu lazima awe mfuasi wa kweli. Mfuasi ni mambo kadhaa nataka awe mfuasi wa kweli, vinginevyo mtu hawezi akawa mtumishi wa Kristo lakini asiwe mfuasi wake. Na naomba niwaambie, pambanua watumishi hapa. Mtumishi ambaye si mfuasi wa Kristo, yaani maanake tafsiri yake atafanya vya kwake. Mnaelewa? Mtu akinitumikia anifuate. Yule anayemfuata Kristo sanaona nyayo zake. Unajua, unapokuwa mfuasi, mimi ninatamani vijana wangu hapa kanisani wale wanaohubiri wale, yaani ninatamani wahubiri kama mimi, na ninapokuta anahubiri vitu ambavyo sijamfundisha, ukweli ninaumia. Mfuasi, hata tunapokuwa shuleni vyuoni, lazima utembee kwa kanuni za chuo, utembee kwa kanuni za shule. Huwezi ukasema ni mwanafunzi huko mitaani una kitambulisho. Huwezi ukasema ni mwanafunzi huko mitaani una uniform na unasema ni mwanafunzi. Mwanafunzi lazima aende kimwanafunzi. Huwezi ukasema mimi ni mwanafunzi ninasoma shule sehemu fulani, tunakukuta kwenye vijiwe vya wavuta sigara, vya utabange. Wewe ni mwanafunzi. Mwanafunzi anatembea na wanafunzi wenzake, anafanya kazi ambazo ameagizwa na mwalimu wake. Yaani maanake ni mfuasi wa ile shule, wa ile sekondari, wa kile chuo, anaishi kichuo. Na wakati mimi niko chuoni, mimi nilikuwa ninatembea mpaka ninapotembea na dayari yangu, yaani nikija kwako, yaani kwa sababu tumefundishwa muda, yaani na muda ninautumia vizuri, ndio nitakaa kwako kwa dakika 5. Ukija huko unavisahau, nitakaa kwako kwa dakika 5, nina mambo mengine, maanake muda ni wa maana. Unajua hiyo ni kengele ya shule hiyo, mazungumzo yamekata, unarudi darasani. Ni mfuasi, anatembea kwenye kanuni. Yesu anasema mtu akinitumikia anifuate. Sasa hao wanauza maji hao, hao wanauza udongo hao, hao wanauza vitambaa hawa. Ni wapi Yesu aliuza udongo? Ni wapi Yesu aliuza vitambaa? Ni wapi? Hawa sio wafuasi wa Yesu, wana mambo yao, wanafanya biashara yao na wanatumia jina la Yesu. Mfuasi anapata kanuni ya kiongozi wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfuasi anapata kanuni. Kufuata maana yake ni kufuata pasipo kurudi nyuma mpaka mwisho wa safari ya mbinguni, kama tunavyojifunza neno hili. Kufuata maana yake ni kufuata pasipo kurudi nyuma mpaka mwisho wa safari ya mbinguni. Kama ni kufuata chuoni, ungesema nafuata sheria za shule mpaka mwisho wa kuhitimu kwako. Utaendelea hivyo hivyo. Unakuja kwenda, unataka kutoka, unaenda kwenye kitabu unasaini. Huwezi ukaondoka chuoni unaenda unakokwenda eti utarudi muda wote unaotaka. Lazima uende uripoti na uandike na utie sahihi. Unaondoka unaenda wapi na unarudi saa ngapi na umeondoka saa ngapi. Utafuata utaratibu huo mpaka unaondoka chuoni. Naongea ukweli au uongo? Kwa hiyo kufuata maana yake ni kufuata pasipo kurudi nyuma au kuacha mpaka mwisho wa safari. Nikija kwetu mpaka mwisho wa safari hii, safari ya mbinguni. Hii inamaanisha kwa muamini anapaswa amfuate Yesu Kristo mpaka mwisho. Kwa muamini, muamini anapaswa kuwa mfuasi wa Yesu mpaka mwisho. Hakuna siku nitakayojaribiwa nasema naenda kwa mganga. Hakuna siku nitakayojaribiwa nasema ngoja nijaribu na mafuta ya upako. Hakuna siku nitakayojaribiwa kasema ngoja nijaribu na vitambaa, maana vyote hivyo wanasema vinaponya. Kanisa limechanganyikiwa sasa hivi.
Na ni watu ambao wameshaacha njia. Unajua mtu akishaacha njia anaendeshea hata kwa mkono sio wa kwake. Kama kuna gari inakuja hapo ndio unapiga jamaa anapiga full right, pwa pwa, anakuashia, manake ni hali ya hatari umenipata huko. Kwa hiyo kuna watu walishaacha njia ila wanaonekana wako barabarani wanaendesha. Sasa hatupaswi kuishi maisha haya. Imani yetu, imani ndani ya Yesu inahitaji kujitoa kibinafsi kumfuata Yesu. Nirudie tena, imani ndani ya Yesu, imani ndani ya Yesu inahitaji kujitoa kibinafsi, kujitoa kibinafsi, kujitoa kuomba, kujitoa kufunga, kujitoa kuabudu, kujitoa kumfanyia Bwana ibada, kujitoa kushuhudia, kujitoa kufuatilia, kujitoa kutia moyo. Hii ni kibinafsi. Mwingine akisema mimi sifanyaji hayo, achana naye. Wewe jitoe binafsi, huo ndio ufuasi. Maana unafuata Yesu alichoagiza, unafanya Yesu alichoagiza, unafanya na unafuata maelekezo ya Yesu. Imani binafsi. Wewe ukitaka kufuata tu utaona maisha ni magumu, unajua bwana, mchungaji ana upako, wewe kunywa maji. Huo ni uganga wa kienyeji, huo ni uganga wa kienyeji. Wote tumepakwa mafuta. Mimi upako ninao bwana. Bwana naombea watu wanapona. Upako ninao, upako ninao. Pia watu wanapona. Usione watu, unajua washirika wanajifarakua. Mimi kuna washirika wengine hapa hawapo, wameanzisha biashara zao wakaniita niende niombe, nikaomba. Wananiambia mchungaji, Mungu amefungua milango. Ilienda.